Anachokitafuta rais wa Ufaransa Emmanuel Macron dhidi ya Israel atakipata. Hii ni kauli iliyotolewa na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, huku akimkosoa Emmanuel Macron baada ya kutangaza kulitambua taifa la Palestina. Viongozi wa Israel wametoa shutuma kali kufuatia tangazo la Macron kwamba Ufaransa italitambua taifa la Palestina na kuonya kwamba hatua hiyo inazawadia ugaidi na kudhoofisha usalama wa Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na viongozi wengine wa Israel wamelaani vikali siku ya Alhamisi kufuatia tangazo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba Ufaransa italitambua taifa la Palestina na kuonya kwamba hatua hiyo inazawadia ugaidi na kudhoofisha usalama wa Israel. Netanyahu alitoa tamko la kulaani hatua hiyo akisema, tunalaani vikali uamuzi wa Rais Macron wa kutambua taifa la Palestina karibu na Tel Aviv kufuatia mauaji ya Oktoba 7. Hatua hiyo inalizawadia kundi la kigaidi la Hamas na ni kuunda wakala mwingine wa Iran kama vile Gaza ilivyokuwa. Nchi ya Palestina katika mazingira haya itakuwa njia ya kuzindua kuangamiza amani na kuliangamiza taifa la Israel. Hatuwezi tukakubaliana na kauli ya Macron. Anasema, hebu tuwe wazi, Wapalestina hawatafuti dola pamoja na Israel, wanatafuta nchi badala ya Israel. Namshukuru Rais Macron kwa kutoa sababu ya ziada na ya kulazimisha hatimaye kutekeleza mamlaka ya Israel juu ya maeneo ya kihistoria ya Yudea na Samaria na kukomesha mara moja kwa wote udanganyifu hatari wa taifa la kigaidi la Palestina katika moyo wa ardhi ya Israel, waziri mkuu wa Israel anaeleza. Hata hivyo, kwa upande wake, waziri wa fedha Bezalel Smotrich aliandika kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akisema hili litakuwa jibu letu halali la Wazayuni kwa mashinikizo ya upande mmoja na ujanja wa kulazimisha wa Macron na washirika wake, ameandika waziri huyo wa fedha wa nchini Israel. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi Israel Katz alitaja kutambuliwa kwa Macron kama fedheha na kujisalimisha kwa ugaidi, akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Tangazo la Macron na nia yake la kutambua taifa la Palestina ni fedheha na kujisalimisha kwa ugaidi, kutoa tuzo na faraja kwa wauaji na wabakaji wa Hamas ambao walitekeleza mauaji ya kikatili ya kale na kale, aliandika. Badala ya kusimama na Israel wakati huu wa suala hili, rais wa Ufaransa anachukua hatua ya kuidhoofisha Israel. Hatutaruhusu kuanzishwa kwa chombo cha Palestina ambacho kinaweza kudhuru usalama wetu, kuhatarisha uwepo wetu na kudhoofisha haki yetu ya kihistoria ya ardhi yetu ya Israel. Sote tumeungana kuzuia hatari hii kubwa. Spika wa bunge la Israel la Senate Amir Ohana pia alimsuta Macron kwenye mitandao ya kijamii akielezea majuto kwa kukutana naye siku za nyuma. Najuta kukutana na Macron, ni mtu hatari sana ambaye wakati huu ameamua kuunga mkono taifa la Wapalestina, anasema spika wa bunge la Senate, namna ambavyo wamechukizwa na kauli ya Rais Emmanuel Macron ya kutaka kulitambua taifa la Kipalestina. Ikumbukwe Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambaye siku za nyuma alitembelea mataifa yote mawili, aliweka wazi kwamba atalitambua rasmi taifa hilo la Kipalestina na kwamba mpango wake ni kuona kundi la Hamas linaondoka katika ukanda wa Gaza na kwamba kutakuwa na taifa huru la Kipalestina ambapo kwa mujibu wake anaamini hii itatengeneza amani katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati. Macron ni kama vile amewatunuku Hamas kwa kufanya mauaji ya Oktoba 7. Macron amewapa Hamas tuzo kwa kufanya mauaji ya Oktoba 7, ni kauli iliyoandikwa na spika wa bunge la Senate la nchini Israel, akieleza zaidi kwamba kitendo hiki cha aibu ni usaliti unaofanywa na wale wanaojiita viongozi wa ulimwengu huria. Kinatuma ujumbe wa kutia moyo, ugaidi unalipa. Macron atakumbukwa kama mshirika wa uovu katika upande mbaya wa historia. Nina aibu kukutana na mtu huyu. Ninaipenda Ufaransa, inastahili uongozi wa ujasiri zaidi, lakini si kiongozi kama huyu. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje Gideon Saar alikosoa pia hatua ya Macron kama upuuzi na isiyokuwa ya maana. Ujanja wa rais wa Ufaransa kuunda kwa maneno tu mpangilio potofu katika ardhi yetu ni ujinga na sio jambo jema, anaandika Bwana Gideon Saar. Kauli yake ya leo inaonyesha kwamba masharti yote ambayo yeye mwenyewe aliweka wiki chache zilizopita yamebadilika. Kilichobaki ni hali ya udanganyifu anayodhani anaianzisha, anaeleza zaidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji Na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.